Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, it's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Moja kati ya story ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na meneja wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK ama Sallam Ahmed Sharif, ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sasa na msanii ambaye anafanya vizuri sana kitaifa na kimataifa, ninamzungumzia Diamond Platnumz, kwamba inawezekana kwamba Sallam amesign out WCB. Ni moja kati ya gumzo ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na gumzo hili lilianza almost kama wiki hivi huko sana sana Instagram na kurasa mbalimbali za udaku wamekuwa wakiweka story hii wakidadafua kwamba vile hivi kwamba Sallam ameamua kuondoka, na kuondoka kwake sio kwamba ameondoka kwa wema Wasafi, isipokuwa ameondoka baada ya kugombana na Diamond na kwamba ameamua kwenda kumsimamia Harmonize. Kama tunaweza tukawa tunakumbuka kwamba Harmonize ni muda sasa tangu amesign out Wasafi na kuliweka wazi hilo. Kurasa hizo ziliambatanisha na picha iliyokuwa ikimuonyesha Harmonize akiwa pamoja na Sallam ili kuzidi kuwaaminisha mashabiki wa burudani nchini. Picha hiyo iliunganishwa pamoja na Mond, huku akisherehesha maneno ya kejeli kwamba ni kweli Mond anakwenda kuadhilika kimuziki. Baada ya kupata stori hizi, gazeti letu la Amani likaamua kumvutia waya Sallam mwenyewe ili atuhakikishie kuhusiana na hili. Je, ni kweli stori ambazo zinaenea ni za kweli kwamba amesign out Wasafi? Lakini baada ya kumtafuta alisema kuwa taarifa hizo sio za kweli na kwamba hajatoka Wasafi kama watu ambavyo wanadai na kama watu ambavyo wanaendelea kusambaza haya maneno kwamba ametoka Wasafi. Alijibu tu kwa kauli moja kwamba mimi sijatoka Wasafi, na akaweka mkazo kwamba kwa sasa yuko Misri kwenye utoaji wa tuzo za CF. Kuhusiana na yeye kuondoka Wasafi, hizo habari sio za kweli kabisa, na yuko huko kwanza Misri akiwa na, yuko huko Misri na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sio rahisi kama mtu kweli mmeshagombana na kama umeondoka kweli Wasafi ikawa hivyo kwamba uko na mtu na unafanya naye kazi huko Misri kwenye ugawaji wa tuzo. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyofafanua na kwamba sio kweli kwamba yeye kaondoka. Lakini basi maneno ndo kama hivyo yanaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Sallam ameondoka, na kuondoka kwake sio kwa wema, kwamba ameondoka kwa sababu amegombana na Diamond na kuamua kwenda kufanya kazi na Harmonize. Kama utakumbuka kwamba Harmonize ambaye alikuwa kimuziki Wasafi alitangaza kujitoa katika lebo hiyo mwishoni mwa mwaka jana na kuanzisha lebo yake. Alisema wakati wa kuachana na Wasafi alilazimika kulipia shilingi milioni 500 ili aweze kuvunja mkataba na kuweza kuwa na haki ya kutumia kazi zote alizowasilisha akiwa WCB. Hata hivyo, kwenye kiasi hicho cha fedha alisema alilazimika kuuza nyumba zake na kulipa kiasi kikubwa cha fedha hizo, na alisema ameruhusiwa kuanza kutumia nyimbo hizo alizozalisha akiwa WCB. Basi hivyo ndivyo ilivyo, lakini mimi nikukumbushe tu kwa update na story kali kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Given Mashishanga ndo jina langu, ni kusiendelea kutazama Global TV. Asante na kwaheri.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.